Mzee, ngoja studio jamani, hebu subiri mzee jamani. Hebu kwa ambao hajachukua mzee, hebu malizia kwangu angalau hata moja au mbili. Hebu mpigeni kama msindikize mzee wangu. Studio. Studio ngoja kwanza. Hebu naomba ndugu mwingine anayeguswa studio. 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 Kwa hiyo ni Mungu anataka kubariki autumii barua. Sasa hebu rudia mara ya mwisho, toeni hata nauli, Bwana atawalinda. Basi asante. Sasa nadhani mkaribie mzee aongee. Muone mzee aongee ambaye Bwana amemjalia na 9 years. Yeye and the family wako Birmingham. Haleluya. Bwana wa majeshi mwenyewe. Haleluya. Na Mungu aliyempangia mzee huyu akae Marekani, Birmingham, ndio aliyekupangia wewe ukae Kitunda. Haleluya. Maana hapo kuna wengine wako kwa hiyo alinipangia mimi nikae Kitunda ni Yuda Iskariote. Ni Bwana wa majeshi. Haleluya. Ukae Mbezi Makabe. Nimetoka kabisa. Mzee kabisa.
Bwana asifiwe.
Ngoja story moja. Kuna huyu alikuwa ananiongelesha. Sherehe itakuwa Birmingham itakuwa wapi? Yaani
Itakuwa Tanzania, Shinyanga.
Tanzania Shinyanga. Tutaenda hivyo hivyo. Tutaenda na and the wife will be there.
Yes.
Yeah. And even the wife nani will be there. Sema Kiingereza chetu sisi na tabu. Sisi we speak English ambayo we understand ourselves sebuleni yani. Kama usinifate fate bila sababu in English. Don't follow follow me without because. Hiyo because ni sababu, follow follow me unanifuata fuata yani kama yani hata kama umekaa nzi ghafla kawa anaendelea unasema zisi nzi ni nini? Nzi is follow follow me. Yaani nzi ananifuata fuata. Tukutane Shinyanga. Sasa sawa, naomba ukae hapo kwanza Mwaego. Go. Watoto wote wanasoma shule yani international. International. Soma shule international. Wanasoma shule international. Ndio maana wako confidence. Watoto wetu sio wa kigogo. Mgeni akiingia mtoto anaangua kilio. Hata hajapigwa. Hivi yaani matatizo gani jamani tulionayo Afrika? Lakini watoto kama hawa hata mama mwenyewe huko sasa Marekani akiwa anataka watoto kama hawa walale, yani very nice. Mtoto anakuwa amekaa hivi anaangalia zake video kwanza. Mama anamuuliza, do you want to sleep now? Au you watch Scooby-Doo? Mtoto anasema, no, I want. Mpaka yeye mwenyewe anaanza, mama, ambia now is the time to sleep. Come. Unaona mtoto anapeleka chumba cha watoto. Mama anaelezea chumba kimeandikwa kuna katuni ya Scooby-Doo, katuni ya Tom and Jerry. Chumba cha mtoto kina kitanda chake pale katikati. Chumba cha mtoto akianza kulala pale anasomewa ni storybook. Now the hen is running. Mpaka sema mami I want to sleep, anafunikwa vizuri pale. Mtoto hata akiota anasema mami nimeota niko na malaika. Maana amelala kwenye utaratibu mzuri. Lakini sisi kwetu hapa jamani, Mbezi Makabe jamani, serious. Wako magengeni. Yaani unaanza kusinzia hivi. Alafu si kwa sababu ya umaskini mtoto anasinzia, mtoto bado mdogo anasinzia mdomo wake. Ile ni mifukoni hamna hela. Mama yako mwenyewe sio na binti to. Mama yako anakunyatia na kikombe cha maji. Mama yako mwenyewe anakunyatia na kikombe. Unasikia kwa? Unasikia kwa kalale. Hapo sijui shetani gani alikuwa anatokea. Unaambiwa kalale, baada uende chumbani unatoka nje.
Marekani. Now is the time to sleep. Now. The time to sleep. Now. Ni asubuhi. Ah, zea, okay. Sema sisi huku maisha magumu, hata sasa hivi tunafanya kazi mama. Sasa hivi unaweza ukazunguka hapo ukakuta ugali ukapata. We are in Dar es Salaam now. Yani Dar es Salaam here is a very problem now. Sema vyuma vimekaza, I mean vyuma vimekaza, vyuma ni nini? Ayani. Aya ni kukaza jamani, tusaidie Kiingereza. Kukaza. Aya ni tight. Yaani not tight ya kuvaa. Nani? Aya ni ayani. Yaani ayani. Ayani. Mara kuna wengine ayani ndio chuma ya ayani. Mara kuna hiyo ayani, tunajua kabisa umesoma makumbusho secondary school tunajua. Au mapambano shule ya msingi. Utafaulu mapambano shule, yani jina la shule yenyewe ni kuna hali fulani ya shida. Wewe unajikuta umefaulu. Wewe mtoto anasoma fedha. Yaani jina lenyewe linakaribiana na hela, jina. Fedha sio fedha. Sasa unampeleka mtoto wako mapambano sasa. Mapambano huko. Mtoto si atapambana na maisha jamani. Mtoto mwenyewe bado mdogo yuko Sinza. Mapambano. Mapambano kuna ugoe. Mtoto fedha school, yeah. And Birmingham, you know. In Birmingham, yani even the school Birmingham. Hata shule kule Sant, unajua shule zote zinaanza anza na Sant, jina linalofuata ni lazima liwe la Kiingereza. Kama Kikatoliki kwamba St Francis, very nice. Mtoto akisoma hapa anafaulu. St Francis, St Benedict, very nice. Sasa mtu ianze na Santi afu ataje jina la mtu unayemjua la Kibantu. Afu wewe unamjua hata kwa sifa nyingine, serious. Unajua bora St Francis, unamwachia. Utasikia alikuwa Italy, unamwachia Mungu, hata Italy huko kama aliwahi kukimbia. Lakini hapa serious. Unasikia hii ni shule ya St Mkude. Na wewe Mkude wa mwisho unamjua ni fundi baskeli. Sasa inachanganya kichwani St Mkude, mtakatifu Mkude, Mkude najua mimi. Mkude hawezi kuniokoa mimi serious. Mkude aniokoa mimi serious. Na hiyo nje huko sisi unajua, yani ndio hata tunamwamini. Tunamwamini hata siku ya mwisho Yesu akitokea. Tunajua kabisa akitokea lazima kama kwenye ile movie ya Yesu. Yani movie ya Yesu vile vile yani. Yaani nywele zimekuja mpaka hapa, unaona? Alafu lazima avae ile nguo nyeupe na ile nyekundu. Ndio hata ile usiku tititi, tititi. Tena ila hapa atashukia posta nafikiri. Ukisikia Yesu ameshukia Gongo la Mboto, sio Yesu huyo. Gongo la Mboto. Akuja Gongo la Mboto kweli? Na wewe unakaa Bunju Magengeni, utakuja leo. Hawezi kushukia sehemu hizo. Bunju Magengeni hizo hata mbinguni hamna. Posta in posta ya ni kwangu nyote. Yaani mpaka unaangalia unasema Bwana wa majeshi. Haleluya. Lakini fikiria Yesu atokee Mwafrika. Serious. Ana nywele za kutana. Amevaa shati la kanga kavu. Ananiambia njoni kwangu nyote. Nikufuate wapi baba? Njoni kwangu nyote. Huyo anaweza kupeleka hata nyumba ya nyuma tu. Tusikia nikopeshe kama na 5,000. Bwana wa majeshi wewe. Huyo bwana wa mgambo tu. Lakini Bwana wa majeshi atakuja. Sasa bwana this time nataka niwaruhusu familia ya harusi